Msimbazi Simba kuweza kufanikiwa kuuza tiketi zao almost tiketi 60,000 ambazo ndio zinajaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na mjadala umezungumzwa kwa sababu nini hasa kinawafanya Simba wanufaike mara nyingi zaidi kwa upande huu wa tiketi, maana imekuwa ni kama kawaida kwa upande wa Simba mashabiki kuweza kujaza uwanja, lakini zaidi kuweza kupiga sold out, tofauti na kwa watani wao wa jadi wanazungumzwa Young Africans ambao kwao sio sasa hivi tu, imekuwa ni utaratibu ambao ni kama Yanga wanajisahau sana kwa upande wa mashabiki kuweza kuichangia timu kwa upande wa kununua tiketi na kuweza kuhudhuria katika uwanja kipindi ambapo mashabiki wengi wanahitajika. Swali imekuwa kitu gani kinawakwamisha Young Africans? Ukitazama Yanga kwa sasa hivi inafanya vizuri zaidi, sio sasa hivi tu, almost misimu mitatu mfululizo sasa hivi Yanga inafanya vizuri. Kitu gani kinakwamisha mashabiki kutokuisupport timu yao ikiwa inafanya vizuri? Mambo ambayo yanaulizwa ni kwamba kufanya vizuri kwa timu inatakiwa iwe ni uchochezi kwa mashabiki kuweza kujitoa sana kwa kuisupport timu yao, kwa sababu uongozi wamefanya jitihada za kuleta wachezaji muhimu wanaotakiwa kwenda kuiboresha kikosi. Uongozi unafanya kila namna kuwapa furaha mashabiki zao, lakini mashabiki wanaonekana kukaa mbali kutokuonesha ushirikiano pindi ambapo uongozi unahitaji. Mengi yakizungumzwa namna ambavyo imekuwa kawaida kwa Yanga kuweza kutangaza kuweza kuwalipia tiketi za bure mashabiki zao na watu wanamiminika kwa wingi au wakiitwa katika sherehe mbalimbali za klabu mashabiki wanajitokeza kwa wingi, lakini likija swala zima la wao wenyewe kutoa pesa zao na kuisapoti timu imekuwa ni jambo ambalo kwa upande wa Yanga linakuwa na ugumu sana kwa upande wao. Sold out zinakuwaga sio za kutegemewa sana kwa upande wa Young Africans. Hivyo ni swali limekuja Msimbazi, imekuwa ni kawaida kwa haya mambo kuweza kujitokeza sold out za kutosha, na ukizingatia sasa hivi timu yao ina almost misimu mitatu mfululizo haijafanya vizuri katika michuano mbalimbali, lakini bado mashabiki wana moyo wa kuisapoti timu kwenda uwanjani kununua tiketi na kuweza kuisapoti timu wakiwa na matumaini makubwa na kikosi chao. Kwa upande wa Yanga mambo yako tofauti, hivyo maswali ndio maana yanaibuka na kuwa mengi kwa upande huo. Nini shida hasa kwa upande wa mashabiki wa Yanga? Ni kwamba wamezoea kupewa tiketi za bure, kitu ambacho kinafanya wao waone kama ni haki yao kupewa tiketi za bure, au ni nini hasa kinawakwamisha kwa upande huo? Ndio mambo na maswali yanaendelea kujiuliza. Na mimi pia mtazamaji wa Mtanange TV nakuuliza hilo swali, kama ni shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba, unadhani ni nini hasa kinachangia hili jambo kuweza kujitokeza Yanga kutokuwa na mwamko mkubwa kwa upande wa mashabiki katika ununuaji wa tiketi? Haijaanza leo, imeanza toka misimu nyuma, lakini ukitazama timu yao inafanya vizuri. Kitu gani kinawafanya wao wasiwe na morali ya kuweza kununua tiketi? Utatujuza. Lakini vipi kwa upande wa Simba, wanafaulu wapi katika masuala mazima ya kuweza kununua tiketi kwa upande wa mashabiki? Mashabiki wanaipenda timu yao kiasi hicho katika shida zote, shida mbaya, lakini bado wanaisapoti. Utatujuza pia hilo kwa upande wako. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.